Utofauti wa pili ni mtonyo.
Okay.
Umeelewa vizuri eh? Huo ndio tofauti wa pili kwa sababu season 1 na season 2 kadri tunavyopandisha seasons, sio tunapandisha pia na pesa. Yaani season 1, hela ya season 1 haiko sawa na season 2, lakini vile vile hela ya season 3 haiwezi kuwa sawa na hela ya season 2. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo na pesa pia inazidi kupanda season mpaka season. Kwa hiyo hizo ni tofauti mbili kubwa ambazo mwana Dodoma anatakiwa achangamkie fursa siku ya kesho pale Royal Village ili aweze kuwa mmoja wa watu ambao wataenda kushiriki katika jumba la washindi Parimatch Bingwa 2024 ambayo itafanyika pale jijini Dar es Salaam, na jumla ya washiriki 24 watakuwa ndani ya nyumba kwa muda wa siku 70 kuweza kupata talent zao, kujua wakikaa peke yao nini wanazungumza, lakini vile vile kujifunza mambo ambayo inawezekana walikuwa wajifunzi sehemu nyingine. Bingwa au niseme Parimatch Bingwa Season 3 inampa kijana fursa ya kufahamu mambo mengi sana. Tunafahamu sasa hivi kuna changamoto ya afya ya akili kwa kiasi kikubwa. Juzi nilikuwa nasoma taarifa moja ilikuwa inazungumza kwamba sehemu yenye watu 10 ambapo wako watu 10, watu 4 wana changamoto ya akili. Lakini vile vile ukihesabu watu 4, mmoja ana changamoto ya akili. Kwa hiyo ukipiga mahesabu humu ndani tulimo,
Tuko watu 9 tunakaribia.
Ukianza sasa tutaamua tuanze kuhesabia wapi?
8. Taamua.
Tuanze kwako kuja huku ili tujue nani ana changamoto ya akili, au tuanzie kwangu kwenda kushoto kwangu ili tujue nani ana changamoto ya akili.
Akili. Ndio kwangu.
Lakini hicho ndo ambacho kipo. Watu wanne, kati ya watu wanne mmoja ana changamoto ya akili. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo inafanya sisi tuende kuwaweka vijana pamoja, kuwapa elimu, kuwafundisha nini hasa wanatakiwa kukifanya au kuepukana na hizo changamoto za akili. Lakini kitu kingine cha msingi zaidi ni elimu ya jinsia.
Yeah.
Tumeshuhudia kumekuwa na unyanyasaji mkubwa wa kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, unyanyasaji mkubwa sana wa kijinsia. Lakini vile vile elimu ya kujitambua. Ukiangalia sasa hivi
Hapo kuhusiana na unyanyaso wa kijinsia itakuwa based wapi? Kwa sababu siku hizi hata si wanaume tunapigwa sana na mademu zetu, mshikaji wangu.
Hivyo unajua inaweza ikawa hivyo unyanyasaji wa kijinsia tukauchukulia kama ni kupigwa tu kupigwa tu, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinajumuisha kwenye unyanyasaji wa kijinsia.
Kwamba ama hata ile nini kwamba siwezi kuibuka hadi utume na kutolea.
Na unyanyasaji wa kijinsia pia, si umeelewa vizuri?
Oh yeah.
Wanawake ambao wanasalitiwa, wanakuwa tortured na waume zao na vitu vingine, si umeelewa vizuri? Lakini kama hicho ambacho umekizungumza, kupigana, kutamkiana maneno mabaya, yani unyanyasaji wa kijinsia ni pamoja na kumkosesha amani tu mwenzako ambaye labda unadhani kupitia jinsia yake unaweza kummudu. Sio umeelewa vizuri eh?
Real for real. Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya mambo watu wanaenda kujifunza humo. Lakini vile vile kama ambavyo tunawapa mtonyo wakitoka, ndivyo ambavyo huo mtonyo wanatakiwa wajifunze matumizi yake bora wakitoka.
Yo.
Kwa hiyo kutakuwa na elimu nzuri sana ambao wataipata wakiwa ndani ya matumizi bora ya fedha.
Okay, sawa.
Brother, unaweza kuwa una pesa sasa hivi umeikamatia, from nowhere ikapotea, kusema kuna mtu ananichezea. Yaani kuna mtu hataki mimi kibunda changu kikae. Lakini kumbe una tu elimu nzuri ya matumizi ya fedha na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo ni baadhi, viko vingi sana.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.